Huwezi tu ukaamka ukawa mwinjilisti. Ile ni huduma ambayo Mungu anakuwa ameiweka ndani yako na mpaka watu wanakusanyika na kukusikiliza, manake ni nguvu ambayo iko ndani yako, nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako ndiyo inayofanya watu wakusanyike na kukusikiliza.
Naam, sahihi. Una familia, una majukumu, una ndugu jamaa na marafiki, lakini kwa nini hukati tamaa hicho unachokifanya?
Haukati tamaa kwa sababu kiu yako wewe ni kuhubiri Injili. Yaani bila kuhubiri Injili hujisikii vizuri. Kwa hiyo ili ujisikie vizuri, ili ufeel good lazima uende kuhubiri. Kwa hiyo unapoenda kuhubiri unajisikia vizuri na unajikuta mambo yako yanaenda vizuri kabisa kwa sababu umetimiza ule wito ambao Mungu amekuitia.